Leo asubuhi tumepata changamoto hapa katika wilaya ya Hanang. Toka jana saa 4 usiku zilikuwa zinanyesha mvua, lakini zilikuwa ni mvua za kawaida. Lakini nadhani zile mvua zimechochea zikaleta landslide kutoka Mlima Hanang. Kwa hiyo maji, kwa sababu Mlima Hanang pia kuna chemichemi, maji yakawa yameporomoka kutoka Mlima Hanang ambayo yakiwa yamebeba mawe, yakiwa yamebeba miti, yakaporomoka kuja katika mji wa Kateshi, lakini pia katika eneo la kata ya Gendabi. Mpaka sasa maji yanaendelea kutiririka kutoka Mlima Hanang kuja kupita katika maeneo haya, na maji hayo yana nguvu, yamebeba matope, yamebeba miti, yamebeba mawe. Sasa ukichanganya pia na maji ya mvua ambayo mvua inaendelea kunyesha, imeleta athari kubwa, miundombinu imeharibika, lakini pia kuna maji pia yameingia kwenye makazi ya watu na kwenye maeneo ya biashara. Lakini pia mpaka sasa tumepata majeruhi kadhaa, lakini pia mpaka sasa tuna vifo takribani 17 ambako maiti hizo zimehifadhiwa katika hospitali ya Tumaini. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwapa sana pole wananchi wa Hanang kwa tukio hili ambalo limetukuta ambalo hatukulitarajia, lakini pia nawaomba tuendelee kuchukua tahadhari na kusaidiana. Vikosi vya uokozi vipo katika maeneo yetu, tuendelee kusaidiana kuhakikisha kwamba wale ambao bado hawajatoka waweze kutoka. Lakini pia maeneo ambako tumeandaa kwa ajili ya kuwapokea watu ambao wamepata na changamoto hii, kuna watu ambao maji yameingia ndani, hawana pa kulala tena, hawana chakula. Tutatumia sekondari ya kata ya Ganana, lakini pia sekondari ya Kateshi, lakini pia shule ya msingi Dumanang kule kata ya Gendabi. Pia wahanga watahifadhiwa katika maeneo yale waweze kupata huduma muhimu na waendelee kupata huduma ya kwanza. Lakini wale wengine ambao ni majeruhi wanaendelea kupata hospitali, wanaendelea kupata huduma hospitali ya Tumaini na kituo cha afya ya Kateshi. Naomba nichukue nafasi pia, naomba tuwe watulivu wakati hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa ili kuokoa watu na kuhakikisha kwamba hali inaendelea kuwa salama. Na kama tunavyojua pia mawasiliano kwa upande wa mkoa wa Singida na Manyara pia yamekatika, kwa sababu hapa Kateshi ni barabara kuu inaenda Singida na Manyara. Miundombinu imeharibika, lakini TANROADs na TARURA wako mahali hapo wanaendelea kufanya taratibu kuhakikisha barabara inarudi katika hali yake ili basi wasafiri nao waweze kuendelea na safari.
Yuboxtv.
Yubox TV, we empower the future.